Sisi kama Baharia TV tukuletea taarifa kuhusiana na mwendelezo wa namna ambapo zimeendelea taarifa za yule mwanafunzi aliyepotea na watu gani ambao wameweza kuhakikisha wanapambana haya matukio pia yaweze kuonekana kwamba yanaweza kukoma. Lakini hii taarifa ya huyu mwanafunzi ambaye alipotea ilikuwa imeripotiwa na jeshi la polisi pia na wazazi wake walizungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia alikadhalika alikuwa amezungumzia mkuu wa shule na kusema kwamba huyu mmoja kati ya wanafunzi ambao walikuwa wanaelekea katika hifadhi kwa ajili ya kuweza kupanda mlima. Sasa nikurudishe kidogo nyuma kuhusiana na migambo 60 ambayo waliongeza nguvu kwa ajili ya msako wa wanafunzi huyu ambaye alikuwa amepotea na ni kwa namna gani ilikuwa imetokea. Hasa msako ulikuwa unaendelea kumtafuta mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Bagara, Joel Jonathan mwenye umri wa miaka 14 aliyopotea alipokwenda mlima Kwaraa kwa ziara ya masomo. Katika kuongeza nguvu, mgambo 60 waliungana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wananchi kumsaka mwanafunzi huyo aliyopotea tangu Jumamosi ya Septemba 14, 2024. Akizungumza na Mwananchi Septemba 18, 2024, katibu tawala wilaya Babati Harfani Matupula alisema uchunguzi uliendelea na hadi siku hiyo bado hakuweza kupatikana na chanzo cha uhakika kama alipotelea msituni ama alitoweka. Alisema msako ulifanyika mlimani na mitaani kwenye hosteli za wanafunzi. Matupula alisema mbiu imepigwa kwa wananchi waishio pembezoni mwa mlima huo ambao walishiriki kumtafuta Joel na wanafunzi wenzake 102 walikwenda ziara ya masomo katika mlima huo na walipokuwa wakirejea mwanafunzi hakuonekana. Matupula alisema kuanzia siku ya Septemba 17 mgambo hao 60 kwa kushirikiana na wakala wa misitu Tanzania TFS, jeshi la polisi na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya wameungana na wazazi na wananchi kumtafuta Joel. Hasa nikinukuu hapa kile ambacho walikuwa wamekisema, wasema uchunguzi unaendelea kila mpaka sasa hatujapata chanzo cha uhakika kama amepotea au ametoroka. Timu zinaendelea na kazi ya kutafuta kule msituni na wengine wanaendelea na uchunguzi. Tumeongeza nguvu, tuna askari TFS mgambo 60 na tumeenda wote mlimani kuanzia asubuhi Septemba 17 ila hatujafanikiwa kumpata. Alisema kwa sababu mlima huo una maeneo mawili ya kutokea na kuna njia ya kutokea kijiji kingine upande wa pili, timu itaanzia huko kumtafuta. Hata hivyo, alisema kwamba siku hiyo iliongeza nguvu pia, kwani hata nguvu ipo kuachilia watu ambao wamepanda huku, lakini jamii yote ndiyo pakana na mlima wameshapata taarifa na wameshaanza kupiga mbiu. Moja kati ya vitu vinavyofanya kama mtoto aliyeteremka akawa kwenye nyumba za huku kwa wenzake. Hapa yuko mambo mawili. Tunaweza kusema mtoto amepotea mlimani, lakini kumbe yupo amebaki kwenye maeneo huku ya wenzake. Pamoja na viongozi wa mitaa, mbiu imepigwa kwa ajili ya kupita nyumba kwa nyumba na maeneo ambayo kuna wanafunzi wamepanga wanasoma VETA na maeneo mengine. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kimetokea kwa siku za hivi karibuni, na kuona ni kwa namna gani kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Hasa taarifa ambazo zimekuja siku ya leo ni pamoja na taarifa za huyu mwanafunzi, namna ambavyo zimekuwa zikiendelea. Kila mmoja amekuwa akiona ni kwa namna gani basi anaweza kutoa ushirikiano ili mradi huyu mwanafunzi aweze kupatikana. Sasa kitendawili cha kupatikana kwa mwanafunzi Joel Jonathan aliyepotea akiwa na wanafunzi wenzake waliopanda mlima Kwaraa mkoani Manyara kwa ajili ya ziara ya mafunzo bado ni kigumu. Joel, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Bagara mwenye umri wa miaka 14, alitoweka tangu Septemba 14, 2024 katika mlima huo uliopo wilayani Babati mkoa wa Manyara, ambapo yeye na wanafunzi wenzake 102 walipanda mlima siku hiyo wakiwa na walimu wao na waongozaji. Licha ya juhudi za kumtafuta mwanafunzi huyo zikiwemo kwa kutumia ndege isiyo na rubani katika mlima huo mpaka migambo 60 walioungana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wananchi kumsaka mwanafunzi huyo, bado juhudi hizo hazijazaa matunda.
Akizungumza na Mwananchi Juma Septemba 27, 2024, katibu tawala wilaya Babati Harufani Matupula amesema wanaendelea kumtafuta mwanafunzi huyo. Mwanafunzi anaendelea kutafutwa, bado hajapatikana, amesema Harufani kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Akizungumza kwa njia ya simu, baba wa mtoto huyo Jonathan Maliki amesema bado hawajakata tamaa kuwa licha ya serikali kuendelea kumtafuta na wao bado wanazungumza mitaani kumtafuta kijana huyo. Uongozi wa serikali umesema utafuatilia na sisi tumewaachia, na leo ni wiki ya pili hatujui alipo. Hatuwezi kuingilia serikali, ila bado hatujarudi kwetu Arusha. Tunaendeleaje? Mtoto hajapatikana bado, hatujakata tamaa, ndio maana tuko huku hadi leo, mimi na familia yangu. Septemba 23, 2024, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara Ahmed Makarani alisema uchunguzi wa awali mbaini Joel hakufika kwenye kilele cha mlima pamoja na wenzake kama ilivyotarajiwa, na kuwa jeshi hilo linaendelea kumtafuta huku uchunguzi zaidi ukiendelea kubaini kilichotokea. Hatujampata mwanafunzi bado. Kinachoonekana katika uchunguzi wa awali hakupanda juu ya mlima licha kumtafuta hadi tumetumia droni lakini hatukumpata. Baada ya kuchakata taarifa za mwanzo ikiwemo kwa wenzake, ni wazi kuwa tunaendelea kumtafuta nje ya mlima ule ili kujua ni wapi aliko. Awali mkuu wa shule hiyo Emmanuel Dahaya alisema katika mazingira ya sasa wa rais mwanafunzi huyo ametoroka, yuko mtaani, hivyo nguvu ya kumtafuta kuelekea mtaani nje ya mlima huo inaendelea. Sasa pia alizungumza moja kati ya wanafunzi ambao walikuwa naye karibu kuhusiana na taarifa hizo ambazo zilikuwa zinaendelea kusambaa na kusema kwamba huenda kuna sintofahamu hapa ambayo ilikuwa inaendelea kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba huyo mwanafunzi pia alikuwa naye, licha ya kwamba alipotea mara kadhaa, lakini pia waliona ni kwa namna gani wanaweza kuhakikisha mpaka wanapatia ile njia ambayo walikuwa wanaelekea. Sasa hii imekuwa ni bado kumekuwa kuna utata, huyu hajulikani ni wapi ambako aliko, licha ya kwamba serikali pia imeonyesha kuendelea kutia nguvu zaidi mpaka aweze kupatikana na kuona ni kwa namna gani basi haya matukio pia yamekuwa yakiendelea kutokea katika baadhi ya sehemu na kuonyesha nguvu basi inaendelea kuweza kuwekwa ili mradi aweze kupatikana huyu mwanafunzi ambaye mpaka hii leo bado hajulikani alipo, licha ya kwamba shule bado inamtafuta, lakini pia jeshi la polisi bado linaendelea kuweka nguvu zaidi za kuweza kuimarisha ulinzi ili aweze kupatikana. Haijulishi ni kwamba yuko sehemu gani ama yuko maeneo gani, ni mradi aweze kupatikana. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.